Lake ni takatifu na la kufanywa nini? La kuogopwa. Na ndio maana anasema usilitaje bure, kwa sababu ukishalitaja tu bure wewe hauendi mbinguni. Ukilitaja ukaenda tofauti na jina lenyewe linavyotaka. Isaya 44 fungu la 6 na la 8 anasema hivi: Bwana mfalme wa Israeli, herufi kubwa, Bwana mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana nani. Hapo Mungu anapojitaja hivyo, anajitaja kama Yehova, lakini ndani yake kuna utendaji wa nafsi tatu. Naomba unisikilize vizuri. Anapojitaja kama Bwana amebeba nafsi ngapi? Ndio maana aliposema nendeni mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Kuna nafsi ya Baba, kuna nafsi ya Mwana na kuna nafsi ya Roho Mtakatifu hapo ndani. Tuendelee, anasema msiogope, fungu la 8, msiogope wala msifanye hofu. Je, sikuhubiri haya zamani na kuyaonyesha, na ninyi ni mashahidi wangu? Kimsingi katika fungu hili ndio mashahidi wa Yehova walikotolea jina hili la kuwa mashahidi wa Yehova, kwa sababu ametumia jina Yehova. Ukienda kwenye Biblia ya Kiebrania, ndio maana nasema wale ambao wanapambana na, unajua unapopambana na neno, jitahidi sasa uwe na access na mtu ambaye at least amepitia chuo akajifunza hizi lugha. Lakini kama hizi lugha usijui, kuna concordance. Njoo mimi nitakupa, kama Kiingereza unakielewa, njoo nitakupa concordance ya Maisodi, ambayo sasa unapokutana na neno kama hulijui vizuri, ndani ya concordance kuna kitu, kuna namba zinaitwa strong, kwa sababu herufi ya Kiebrania kila herufi ina namba. Kwa hiyo ukikuta herufi 4 utakuta ina namba 4. Ndio maana unaweza ukakuta herufi imeandikwa kwenye concordance na hapo chini kuna namba. Ukibonyeza zile namba inakupeleka direct kwenye dictionary, na unapofika kwenye dictionary itakupa kitu kinaitwa transliteration, itakupa kitu ambacho kinaitwa pronunciation, na itakupa kitu ambacho kinaitwa nani, definition ya hicho kitu. Na unapoingia hapo ndani utakutana na maana ya hilo neno. Kwa hiyo utakuwa umeshaelewa kumbe hili neno kwa lugha ya Kiebrania linamaanisha hivi. Na kwa kuwa linamaanisha kwa lugha ya Kiebrania, basi muktadha wa mwandishi ulikuwa umebezi hapa. Na ndio maana ukishakutana na neno Bwana kwa herufi kubwa, hilo ni neno, ni jina ambalo ukilitamka ulitamka wakati una shida au wakati unatukuza au wakati unasifu. Sio tu kwenye maongezi ya kawaida sasa, ya Mungu ile jamaa pale bana alinipa 1000. Sasa Mungu, yaani vijana wa leo kila akifanikiwa anatukana, akikosa anatukana, yaani mpaka wanapanda hivi ice mpaka nasema vingine hata sio vya kusikiliza. Yaani amepata siku hiyo amepiga dili anatukana. Siku dili limegoma anatukana. Sasa wewe ni nani? Sasa ndio maana Mungu anasema unapokuwa na jina la Yahweh, anasema usiogope wala usifanye hofu unapokuwa na huyu Yehova. Je, mimi sikuhubiri haya zamani na kuyaonyesha, na ninyi ni mashahidi wangu? Je, yuko Mungu zaidi ya mimi? Hakika hapana mwamba. Mnaelewa hiyo vizuri? Ufuatilie mwamba uliogongwa ukatoa maji, si ni Yesu? Sasa utasemaje kwamba Yesu ni mdogo? Yesu alivyo Mungu akamwambia kagonge mwamba, na anapokwenda kugonga mwamba, mwamba ukatoa maji. Fuatilia mwamba ni nani? Ni Yesu Kristo. Wakati anamwambia Petro, sikiliza wewe, wewe ni Petro, lakini katika mwamba huu nitalijenga. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba. Mwamba Bwana wa herufi kubwa. Mimi sijui mwingine. Yaani Mungu anasema hajui. Sasa wewe unamtoa wapi mwingine kama Mungu hajui? Lakini kumbuka Bwana yuko ndani ya nafsi ngapi? Isaya 45 fungu la 21, hubirini, toeni habari, naam, Na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Angalia hiyo Bwana ni Yehova kwa herufi kubwa. Na naposema wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu haoni mwingine, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Isaya 45 anaandika wakati Israeli imegubikwa na miungu mingi na wanamwacha Yehova, wanaenda kuabudu miungu ya kina Ashtaroth na kina Baali. Sasa Mungu anawaambia, hivi kweli mmeniachaje Yehova mimi mnaenda kuabudu hiyo miungu? Kwa hiyo alipoandika hii alikuwa anajiwekea tiki kwamba mimi sioni Mungu mwingine, mnahangaika bure. Mungu anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana namna gani? Haleluya. Yesu Kristo anathibitisha Bwana Mungu wetu ni Bwana. Anaendelea kusema, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya umoja wa Mungu, tunauzungumza katika muktadha wa yeye Yehova ambaye ni mmoja aliye katika nafsi ngapi? Tunaendelea. Agano Jipya hapa linapatana na Agano la Kale. Lakini Yohana 10:30 anasema Yesu, mimi na Baba tu. Tumeingia sasa kwenye umoja. Yaani unajua nimetoka huko kote nikionyesha kwamba Mungu, si tunaelewana vizuri, ni huyu. Sasa Yesu hapa anakuja anasema mimi na Baba tu, kama vile ambavyo mke na mume ni wamoja. Kama ndoa iko vizuri, sio ndoa yenye shida, wanapatana, hawawezi. Unaweza ukaja hapo ukaingiza shida yako, bila wao kupatana hutapata pesa ambayo wanaiomba. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Yesu na Baba wako umoja na Mungu ni. Kwa hiyo tunaona kuna nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana hapa. Yohana 14:10 mpaka 11 anaendelea kusema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko ndani ya nani? Na Baba yuko ndani. Ndio maana roho ya unabii inakuja kuthibitisha kwamba hawa wote ni sawa, ni level. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliye mkubwa wala aliye mdogo, hawa ni wamoja. Anaendelea kusema Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa pale mwanzoni nilisema, nikisema Bwana ni nani? Ya au sema Yehova, hebu sema Yehova. Kwa hiyo Bwana ya herufi kubwa unapokutana nayo, ndio maana unaposoma Biblia ukikutana na fungu lenye utata lazima urudi kwa Waebrania, na kama ni Agano Jipya uende kwa Wagiriki, kwa sababu Agano Jipya wakati linaandikwa, wakati Yesu anatembea, alikuwa akihubiri kwa Kigiriki, lakini Agano la Kale walikuwa wakiandika Kiaramu na Kiebrania. Kwa hiyo lazima urudi kwenye Biblia ya awali uangalie hii Mungu hapa ni Yahwe au ni nani. Ukishakutana nayo kule, unajua hapa Mungu anayeongea ni Mungu wa sifa ipi. Kwa hiyo unaposema Yahwe ni Mungu huyu, lakini unapokuja kusoma neno Mungu akasema, Na tumfanye mtu. Hata kama una concordance hapo, nenda kaangalie, utakuta anapozungumzia wingi wa nafsi tatu anatumia neno Elohim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale Mungu anapojidhihirisha katika nafsi tatu anatumia Elohim. Pale Mungu anapojidhihirisha kama Mungu mmoja anatumia Bwana, haleluya, au Yahwe, Yehova. Lakini pale Mungu anapojidhihirisha kama mponyaji anatumia jina la Yehova Rafa. Sisi tunaelewa vizuri eh? Kwa ndio maana mahali popote muujiza mkubwa ulikofanyika neno lililotumika ni Yehova. Ndio maana tunamuita Yehova Nisi, Yehova Nire, Yehova Yire. Yehova Nisi ni Mungu anayeapa kwa nafsi. Sisi tunaelewana vizuri eh? Yehova Yire ni Mungu anayempa kitu mahali ambapo hakipo. Lakini unapokuja ukisema Yehova Rafa ni Mungu mponyaji. Na ndio maana unaposoma neno Yehova, ingelikuwa wewe ni Mwebrania usingeruhusiwa kulitaja wakati unasoma kwenye Biblia. Ukifika pale unasoma tu Adonai, kwa sababu hilo jina ni limewekewa ulinzi. Hilo jina limewekewa ulinzi. Wala yani tunavyolisema sema hapa na kulisema Mungu ni nani, Mungu alifanya hivi. Kwa kweli ingekuwa ni zama zile tungekuwa tushakung'utwa na umeme wote, kwa sababu tunashindania jina ambalo halitakiwi kushindaniwa ovyo. Tunashindania jina ambalo hili ndilo alilolitamka tu Senakeribu, yule aliyekuwa mfalme wa Ashuru, akalitukana hili jina. Akatumwa malaika mmoja akapiga askari 85,000 kwa siku moja. Alafu akamtia Senakeribu kichaa, akaenda mpaka kwao. Alipofika kwao watoto wake wakamuua baba yao. Yaani tungelikuwa tunajua tunadili na jina la namna gani. Ni kwa sababu tu Mungu siku hizi amesema angoja tu ni waache, watakutana na kutana nayo katika hukumu. Ila kama ile adhabu ambayo ilikuwa inaitwa divine judgment ilikuwa ikishuka kama ilivyoshuka kwa Kora, mimi nataka kuambia unaweza kukuta kanisa watu walishamezwa na udongo, kwa sababu jina hili ni takatifu. Sasa ukikuta jina linatumika Bwana, huyo ni Yehova, ni Mungu ambaye anajulikana kwa Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuja kukutana na Elohim, mfano ukisoma Mwanzo 1:26, nenda kwenye Biblia ya Kiebrania utakuta wameandika Elohim. Elohim ni Mungu anayejidhihirisha katika nafsi zake ngapi? Na ndio maana ukikuta tu Elohim imeandikwa, yaani kama kuna mtu hapa, sema simu yangu kwa mtu anayetaka aje nimuonyeshe baadaye. Ukifika tu hapo utakuta imeandikwa Elohim. Na Elohim maana yake unaposema ile Elo, ile ya kwanza, unakumbuka Yesu alipokuwa pale msalabani anasema Eloi Eloi lama sabachthani. Aliita huyu Mungu wa nafsi ngapi? Kwa sababu yeye ni nafsi iko juu ya msalaba. Anaita nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, afu anamuita Baba. Waje sema Eloi Eloi lama sabachthani. Aliita Elohim. Na ina maana alipo pale msalabani anasema, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ndio maana anatumia wingi, sio umoja. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu anayepatikana katika plurality. Elohim, tufanye mtu. Anasema tufanye nini? Kwa hiyo unapokutana sasa, unaweza kukuta mtu anabisha, anasema eti anamuita Elohim. Sasa si uende chuo hata kidogo tu cha kibiblia ukasome, angalau hata ujue Kiebrania kina maana gani, ujue kwa nini hapa inatumika Elohim, kwa nini hapa wametumia Yehova. Ni rahisi kiasi hicho. Unapotumia Elohim unao watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini na lazima lugha itakayoenda hapo mbele tu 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 inaenda katika nafsi ya tatu wingi.
Let us. Kwa hiyo usipate shida, angalia vitu vizuri. Mwanzo 11:7 anatumia tena Elohim wakati wa mnara wa Babeli. Mungu, yani kuna wakati Mungu anaposhughulika na ishu nzito za watu wake, wanakuja wote watatu. Sisi tunaelewana vizuri? Lakini kuna wakati Yesu alipokuwa anabatizwa, Yesu yupo wapi? Mto Yordani. Sauti inatoka wapi? Mbinguni, Baba. Alafu Roho Mtakatifu akaja kama hua, akatua kwenye mabega ya Yesu. Maana yake ni nini? Inaonyesha muunganiko wa Elohim. Na kwa nini alikuja kwa sura ya njiwa? Njiwa ni alama ya usafi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtakasaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi si mmefuga njiwa? Hivi njiwa ulishakuta njiwa ni kama kuku? Njiwa anaweza akawa na mtetea wawili? Eh? Njiwa hana ukewenza. Njiwa hana ndoa ya wake wawili. Na akifiwa na mume au mke, atakaa hali ya ujane au ugane mpaka atakaporuka huko akutane na mgane mwenzake au mjane mwenzake. Na wakikutana huko, huna njiwa kwenye banda lako. Anaenda huko na hawezi kwenda kuvamia ndoa ya mwingine. Ndio maana ndio katika zile sadaka za maskini walikuwa wakitumia kuwa. Wewe mfuatilie njiwa, hawezi kuoa mwingine. Wakishapatana wamepatana. Sasa amekuja Roho Mtakatifu. Mara zote alipokuja kwa wanadamu alikuwa anakuja kwa hitaji. Hapa wakati Yesu anabatizwa, ubatizo ni alama ya utakaso. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaja kwa alama hiyo. Lakini tunapokwenda wakati kuna haja ya watu kunena kwa lugha wasizozijua, wakati wa Pentekoste hakuja kwa alama ya njiwa, alishuka kwa alama nyingine. Hiyo ni nafsi. Sasa wale wanaosema kwamba anakaa ndani yetu na anakaa ndani ya Mungu, sawa, lakini kuna wakati anajidhihirisha katika umbo. Aliposhuka wakati wa Pentekoste anajidhihirisha kama ndimi za moto. Unajua ndimi ni nyingi, ukiwa mmoja ulimi. Ulimi ndio ambao unatusaidia sisi kutamka. Kasome kwa Biblia ya Kiingereza imeandika tongues. Huu ulimi unaotusaidia kuongea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja na zawadi ya ulimi kuwawezesha kuongea lugha ili wapeleke Injili. Hata wanaonena kwa lugha sasa hivi nawahurumia, kwa sababu sasa hivi kila mtu amesha, yani kila Biblia ishatafsiriwa kwa lugha zote. Kwa hiyo huna haja. Na kama kuna shida sana, nasimama naongea lugha yangu, wewe unatafsiri. Kwa hiyo huwezi ukamfunga Roho Mtakatifu kwenye gunia ukamweka kwenye boksi. Lakini ukimtafuta Roho Mtakatifu pale katika kiti cha enzi cha Mungu, anaonekana kama taa saba za moto. Kwa nini taa saba? Saba ni alama ya ukamilifu, utimilifu wa nguvu ya Roho Mtakatifu unaonekana huko pale. Kwa hiyo pale anaonekana kama moto, na ndio maana tunapobatizwa tunasema tunabatizwa kwa maji, lakini tunabatizwa kwa Roho, kwa moto. Mwanzo 3:22. Hapa sasa anaanza kwa kutumia Yahwe. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Isaya 6:3 anazungumzia uwepo wa nafsi tatu kule mbinguni, wakati malaika walipokuwa wakiitana wao kwa wale maserafi, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Akimaanisha mtakatifu ya kwanza anamuita Baba, mtakatifu ya pili anamuita Mwana, mtakatifu ya tatu anamuita Roho Mtakatifu. Sasa unawatenganishaje wakati malaika wanawaita? Yaani unaweza ukajikuta unaingia katika kukufuru. Anasema mtakatifu, mtakatifu, wote watatu anapowataja anarudi sasa ni Bwana wa majeshi.
Dunia yote imejaa utukufu wake. Inarudi sasa, hawa watatu wanakuja kuwa Mungu kwa sababu kuna Yahweh yuko hapo. Mtakatifu mara tatu. Isaya 48:16 anasema, nikaribieni, sikieni haya tokea mwanzo, sikunena kwa siri tangu yalipokuwapo. Mimi nipo na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake. Roho yake sasa hao ndio wanasema eti ni roho ya Mungu inayokaa ndani ya nani? Unaposikia anasema roho yake ni roho wake mtakatifu ambaye Yesu alifika mahali akasema ninawaachia msaidizi. Alipokuja Roho Mtakatifu katika siku ya Pentekoste, mnakumbuka alishuka. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuwa popote. Kwa hiyo ili dunia ihudumiwe vizuri lazima kuwepo na nguvu, uwezo na utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yake. Sasa ninaeleza haya ili kwamba tuelewe, tusije tukajikuta tunamkufuru Roho wa Mungu afu tukajikuta tunakwenda jehanamu bila kujua. Ninasema hivi kwa sababu Mungu amenipa dhamana na nimeona vitu vingi kwenye huduma ninayomfanyia Mungu. Katika mateso yao 63 Isaya yeye aliteswa na malaika wa uso wake akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia, angalia hili neno malaika wa uso wake akawaokoa. Aliwakomboa mwenyewe na akawainua akawachukua siku zote za kale. Si mnakumbuka kwenye kichaka kilichokuwa kinawaka moto? Pale kwenye kichaka kilichokuwa kinawaka moto, si ni malaika alionekana, malaika wa Mungu. Sasa nenda kaangalie kwenye lugha ya asili, anaitwa the angel of his presence. Yaani Mungu ukifika unasoma kwenye Biblia ukasikia anasema mimi, tunaelewana vizuri? Mimi niko ambaye niko. Wewe umeona malaika, lakini malaika tu amevaa sura ili, kwa sababu huwezi ukaona sura ya Mungu. Amevaa sura, lakini huyo ni Mungu. Ndio maana kuna mahali utasoma utaambiwa malaika atasema nimetumwa na Bwana, lakini kuna mahali utaona ni malaika ameandikwa, lakini lugha inayoonekana ni Yahweh mwenyewe anaongea. Hao anaitwa malaika wa uso wake akawaokoa. Popote ambapo huyu malaika wa uso wa Mungu alionekana, huyo alikuwa ni Mungu mwenyewe. Ndio maana hata wakati Abrahamu anatokewa pale kwenye mialoni ya Mamre, alipotokewa pale alitokewa na watu wangapi? Lakini kwa kweli Mungu alikuwa katikati ya wale watatu. Wawili wakashuka Sodoma, Mungu akabaki na Abrahamu. Na ndipo sasa anasema nimfiche Abrahamu. Ukiangalia yule malaika ni malaika wa uso wa nani? Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu kuna wakati akija kwa watakatifu wake anavaa sura ya malaika ili awasiliane nao. Hawa wanaitwa malaika wa uso wake. Chukua hili litakusaidia popote unaposoma neno malaika wa uso wa Mungu, wanahusika na jambo hili. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha. Unasikia sasa? Yaani Mungu ametokea akaongea nao, lakini wakaasi, fungu la 10, wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Kwa hiyo kuna kumhuzunisha roho. Sasa kitu kisichokuwa na nafsi hakiwezi kuhuzunika, hakiwezi kufurahi, yaani ile nafsi ndio inayoonyesha hisia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi, ndio maana inahuzunika. Kwa sababu hapa namba moja kinachoonekana ni kwamba Mungu aliwatokea kwa sura ya malaika ili awaokoe, lakini wakaasi, wakamhuzunisha roho wake. Kwa hiyo Mungu akawageukia akapigana nao. Wanaitwa the angel of his presence. Ukisoma Biblia ya Kiingereza hii anayosema malaika wa uso wa Mungu, Huku imeandikwa the angel of his presence. That is God. Kwa sababu presence ni uwepo. Sawa? Kwa hiyo hawa malaika wanapokuwepo Mungu yupo. Kwa hiyo unapokutana na hawa malaika wakiongea, unaongea na Mungu. Kwa hiyo lazima uogope kwa sababu ni Yahweh mwenyewe yuko hapo. Wanaitwa the angel of his presence. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, tunawaona sasa ni watatu hawa. Alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Si tunaelewana vizuri? Alipokuja juu yake, Yesu yuko duniani, Roho ameshuka kama hua, ni nafsi inayojitegemea. Na Mungu Baba kule mbinguni akaongea, anasema tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni. Watatu walikuwepo hapo. Sasa unamtoa wapi wewe watatu? Unataka umpeleke wapi? Umfiche kwenye vikwapa vya nani ili asionekane? Kwa nini unataka kumkosea Mungu? Yohana 14:16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Anaposema msaidizi, anatumia neno la Kiebrania. Sasa unajua lazima ukipata tu changamoto, kama hujui hii lugha kwa kweli itakusumbua, lakini naomba u-download concordance ya MySword. Siku hizi haipo kwenye Play Store, lakini nikishare na wewe inafanya kazi. Kwa hiyo ukisha download, unapo msaidizi wa kwanza ni heteros na wa pili ni allos. Unaposema heteros ni mwingine, the same sex but different kind. Lakini neno lilotumika katika neno msaidizi ni allos, sio heteros. Maana yake another of the same kind. Ninakutumia msaidizi mwingine kama mimi. Sasa anaposema kama mimi, hazungumzi habari ya mwana, anazungumza habari ya nafsi, lakini anazungumza habari ya uungu, umoja wao katika nini? Kwamba huyu ni msaidizi mwingine, lakini ni Mungu kama mimi. Unamuondoaje Roho Mtakatifu? Sasa wewe ambaye uko hapa kanisani, shetani anacheza na wewe ili umuondoe Roho Mtakatifu, ahame kwenye mawazo yako, alafu akutawale, useme hakuna Roho Mtakatifu. Na ukishasema hivyo, shetani anafurahi kwa sababu anajua tayari umeshakuwa wa kwake, kwa sababu Yesu alisema mimi nitawasamehe, lakini mkimkufuru Roho Mtakatifu hamtasamehewa. Kwa hiyo ni unamfanya shetani kushangilia kupata, kwa sababu ushaukana ushirika wa Roho Mtakatifu ambaye Yesu anasema sasa tumeachiwa sisi. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 fungu la 4 na 6, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Haleluya. Tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule. Wamepatikana wote watatu hapa, afu unawatenganisha kwamba kuna basi pana tofauti za karama, lakini Roho anayetuletea ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yule yule, Yesu Kristo. Alafu anaendelea kusema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule. Anamzungumzia Baba. Watatu wameonekana. Ufunuo Yohana 1:4, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Tunapozungumzia roho saba ni utimilifu wa Roho Mtakatifu. Sasa wewe unamkataa, utaongozwa na nguvu nyingine, wale roho wa mizimu ambao walimkimbia Mungu kule wakaungana na Lucifer, hao ndio watakao kuongoza. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho anatuelekeza kwenda kwa Baba, Roho anatuelekeza kwenda kwa Mwana. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Baada ya kuangalia utatu, Lakini pia tunaangalia nafsi ya kwanza na ya pili ambayo tunaiona hapa, zinaibuka nafsi mbili. Mwanzo 2:24. Kwa hiyo tunakuja kwenye ndoa sasa. Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa kama wewe unakuwa mwili mmoja, kinachokushinda kuamini kwa Mungu ni nini? Kwa sababu ndio formula ile ile, tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, unaondoaje tena mfano wa Mungu? Kwa hiyo kama sisi ni mfano, mimi na mke wangu ni kitu kimoja, Mungu atashindwaje yeye na Roho Mtakatifu na Mwana kuwa kitu kimoja? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kuwa kitu kimoja? Kuna mambo ya kuangalia. Neno la Kiebrania lililotumika hapa hazungumzii moja kwa maana ya tarakimu, bali moja kwa maana ya umoja. Sio tarakimu. It is not in numerical numbers. Mathayo 19:4-6, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke? Huyo ni Yesu mwenyewe. Bwana huyo ni Yehova, si ndio? Kwa herufi kubwa. Akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia. Wale watu walikuwa ni wamoja, japo walikuwa ni kundi kubwa la watu wamekusanyika, wakasema tufanye mnara wa Babeli, lakini walikuwa moja. Haya, na tushuke huko, umoja wa Mungu unaonekana hapo. Yohana 14:11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamnisadiki, hivyo sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Ninamalizia kwa kusema hivi, Yesu ndani ya Baba na Baba ndani ya Yesu. Kwa Kiingereza kizuri tunasema they are distinguishable but inseparable. Wanafaa kutofautisha lakini hawafai kutenganisha. Hilo ndio neno langu la mwisho. Distinguishable but not inseparable. Yaani hauwezi ukawa separate Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ndio maana wanapofanya kazi wanafanya kama Elohim. Kwenye issue nzito yoyote wanafanya kama Elohim. Pale mwanzo kabisa anaonekana neno, anaonekana Baba. Unakumbuka wakati Baba anasema na iwe, alafu Roho Mtakatifu anatulia kwenye vilindi vya maji, inakuwa. Sasa kama angelikuwa ndani ya Baba hawezi kutoka nje. Tungesema sasa Baba akishasema tuna iwe, alafu wakati Roho Mtakatifu anapokuja kutulia vinakuwa, tunaambiwa tena visingeliweza kuwa kama sio Yesu Kristo. Kwa sababu unaposoma tena kitabu cha Yohana anasema bila yeye hakuna kitu ambacho kingefanyika. Kwa hiyo Elohim anaonekana vizuri pia katika uumbaji. Watatu. Sasa wewe unawatenganishaje? Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nanyi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na msaidizi waliyemtuma. Ingelikuwa ni mchana tungeulizana maswali. Mwenye masikio. Upepo ukipita. Nilikuwa na mchungaji wangu mmoja ambaye alinifundisha kazi, alikuwa anaitwa Pastor Samuel Mange, nikiwa kule Geita, eneo moja linaitwa Mkome. By then mtaa ulikuwa unaitwa mtaa wa Bugando. Sasa nilipochaguliwa mzee wa kanisa nikawa napeleka kesi kwake. Wakati mwingine naona mbona mchungaji achukui hatua. Mchungaji akaniita siku moja akaniambia, sikiliza mzee wa kanisa, kuna wakati ukikutana na mafuriko subiri yapungue. Ukijifanya unakwenda huko kwenye mafuriko na wewe utatembea naye. Kaa pembeni uangalie mto unakwenda unakwenda unakwenda, uangalie, je, haya mafuriko ni ya kudumu au yanaisha?
Kwa sababu kama yalianza kanisa la awali, yaani mwisho wa siku hapa ni mtikisiko tu umepita, shetani ameupitisha, anawakumbusha tu. Akishapata mtu anakumbusha, akiwapata wawili watatu unapita. Wewe utakachokiona ni kwamba kanisa litaendelea kusafiri, wewe unabaki kule nje unaumia na umeshatengana na watu wa Mungu.